Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kule Nandi County. Kwa mara nyingine, watazamaji wangu, kuna ajali mbaya ya ndege ambayo imesababisha vifo vya Wakenya kadhaa kulingana na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi, huku uchunguzi zaidi ukiendelea kufanywa, ni kwamba watu sita akiwemo mbunge kutoka kule Narok County ni baadhi ya Wakenya ambao inaaminika wamepoteza maisha yao katika hii ajali mbaya ya ndege kule Nandi County siku ya leo. Kulingana na ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa mmoja ya viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, Robert Alai, kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, anasema kwamba ile ndege ilikuwa inamilikiwa na mkubwa wa Royal Services hapa nchini Kenya ama Royal Media, na ni ndege ambayo ilikuwa imeenda kwenye shughuli za kazi kule maeneo ya Narok County, kule maeneo ya Nandi County. Na baada ya hapo inaonekana ni baada ya kumaliza shughuli ya siku ya leo, wakati hao viongozi walikuwa wanaondoka kwenye yale maeneo, ndio ilipata hitilafu na hatimaye ikapata ajali mbaya kusababisha vifo vya hawa Wakenya wasita. Na ripoti ambazo tunazipata, watazamaji wangu, zinasema ya kwamba wote ambao walikuwa ndani ya hii ndege hakuna yeyote ambaye ameponea. Hii ina maana ya kwamba wote wamepoteza maisha yao. Kabla ziendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunaendelea kuzipata sasa hivi kutoka kule maeneo ya Nandi County, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, kuna habari za kuhuzunisha ambazo tumezipata jioni ya leo, na tunaomba Mungu aendelee kuweka roho zake mahali pema peponi wale ambao wamepoteza maisha yao kutokana na hii ajali mbaya ya ndege ambayo imefanyika majioni kule maeneo ya Nandi County. Watazamaji wangu, hizi ajali za ndege zimekuwa zikifanyika mara kwa mara hapa nchini Kenya. Kumbuka ni hii ajali tu ya ndege iliweza kugharimu maisha ya aliyekuwa amri jeshi mkuu hapa nchini Kenya, ambaye ni ndege ambaye iliweza kusababisha kifo cha Kumbuka watazamaji wangu, ni hizi tu ajali za ndege ziliweza kusababisha kifo cha aliyekuwa Chief of Defense Forces Francis Ogolla mwaka wa 2024. Na mara kwa mara watazamaji wangu, hizi ndege wakati zimekuwa zikianguka zimekuwa zikisababisha maafa ya wote ambao wamekuwa ndani ya ile ndege. Kwa hivyo watazamaji wangu, hizi habari za ndege kuanguka zimekuwa zikiripotiwa sana mwaka 2025, na sasa huu ni mwaka 2026 na bado hizi ndege zinazidi kufanya maafa, zinazidi kufanya familia ziendelee kuomboleza, kwa sababu tunapozungumza hivi watazamaji wangu, ni familia mingi ambazo zimeachwa zikiomboleza wapendwa wao, ikiwemo huyu mbunge ambaye bado hajaweza kutangazwa, kwa sababu Robert Alai anasema kwamba huyu ni mbunge kutoka kule maeneo ya Narok County. Hawajaweza kufafanua kwa kiundani ni mbunge wa eneo bunge gani, lakini watazamaji wangu, habari zaidi nitakuwa naendelea kukuletea nikizipata. Ni mbunge mgani ambaye huyu anazungumziwa, ambaye alikuwa ameenda kwenye ziara zake za kisiasa kule maeneo ya Narok County, kwa sababu ripoti zinasema ya kwamba hii ni ndege ambayo ilikuwa imebeba mmoja ya viongozi wa kisiasa ambao ni prominent. Kwa hivyo habari zaidi zitakuwa zinafuata, na pia serikali ama the relevant authorities zitakuwa zinapeana ripoti zaidi. Kwa sasa hivi watazamaji wangu, wananchi wamejaa kwenye lile eneo, wanaendelea kujionea vile hali imeweza kufanyika. Hakuna chochote cha kuokolewa hapa watazamaji wangu, isipokuwa tu mabaki ama miili ya wale ambao wameiaga dunia siku ya leo. Mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani, huku tukiendelea kusubiri ripoti zaidi kutoka kwa the relevant authorities, pia kutoka kwa serikali kuhusiana na hili swala la ajali za ndege ambazo zimekuwa zikifanyika hapa nchini Kenya. Pia ni hivi majuzi watazamaji wangu, tuliweza kujionea moja ya hizi ndege ambazo zilikuwa zinaaminika zilikuwa zinamsafirisha huyu mbunge kutoka kule Kapseret, Oscar Sudi. Ile ndege yake ilionekana ni kama inataka kushika moto, lakini haikuweza kushika moto. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia sijui uko na ujumbe gani kwa serikali na the relevant authorities waweze kushughulikia ili swala ili kuhakikisha kwamba wanakomesha hizi ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara, kwa sababu hili ni swala ambalo watazamaji wangu linazidi kugharimu maisha ya Wakenya wengi.
Ni swala ambalo linastahili kuangaziwa kwa kiundani ili kuhakikisha kwamba Wakenya na familia hazitaendelea kuwapoteza wapendwa wao. Na nimewaelezea watazamaji wangu, sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya kwa sababu haijulikani ni kina nani ambao walikuwa ndani ya ile ndege. Pia jina la huyu mbunge limeweza kufichwa, lakini nimeelezea watazamaji wangu nitakuwa narudi vipunde na habari zaidi na nitakuwa nawafahamisha ni nani huyu ambaye ameweza kupoteza maisha yake, ni mbunge wa eneo bunge gani. Ni habari ambazo zimeshikiliwa kwa sasa hivi, lakini Waswahili wanasema kwamba hakuna refu lisilo na mwisho. Kwa hivyo ni habari ambazo watazamaji wangu nitakuwa nazidi kuwaletea moja kwa moja kutoka kule maeneo ya Nandi County. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha kuhusiana na ili swala la ajali ya ndege kule maeneo ya Nandi County siku ya leo ambako mbunge amepoteza maisha yake na Wakenya wengine watano. Habari ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari zinasema ya kwamba walikuwa watu sita, lakini kuna habari zingine tunaendelea kuzipata, wengine wanasema walikuwa watu tano, so haijajulikana walikuwa watu tano pamoja na pilot wakakuwa watu sita ama walikuwa watu sita bila pilot. Wote ambao walikuwa pale ndani wameaga dunia, inamaanisha kwamba pia pilot ambaye alikuwa anaendesha ile ndege amepoteza maisha yake. Kwa hivyo ni habari za kuhuzunisha watazamaji wangu kutoka kule maeneo ya Nandi County. Na watazamaji, kama vile ambavyo mnaona sasa hivi hali ya weather sio nzuri kabisa, na pengine ni hizi hali za weather watazamaji wangu ndio kwa njia moja ama nyingine ndio zimekuwa zikichangia hizi ajali za ndege, na pengine pia ni hitilafu kwa sababu pia zile ndege mara zingine zinapata hitilafu na zinakosa kufanya kazi vile ambavyo inafaa. Mpaka sasa hivi mtazamaji wangu, sijui uko na ujumbe gani kwa familia kutoka hapa nchini Kenya, wale ambao wamepoteza wapendwa wao kwenye ingawaje hata wao hawajui. Ni habari ambazo watazamaji wangu serikali haijaweza kufafanua kwa kiundani ni kina nani ambao wamepoteza maisha yao ama ni mbunge yupi. Robert Alai, vile ambavyo nimewaelezea, mmoja ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kutoka kwenye upande wa ODM, amesema kwamba kuna mbunge kutoka kule Narok County, hatujui ni mbunge mgani huyu anamzungumzia, lakini tutakuwa tunajua mbivu na mbichi by saa 1 jioni hivi ama masaa machache yajayo. Ripoti zaidi nitakuwa nawarudishia hapa BM Daily Politics. Kwa hivyo msikae mbali watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.